Jana nilipoposti klipu nikimzungumzia Kishki Msomali, Msomali original ya utaki Usomali ataka Uarabu, anadanganya watu. Kwanza shekhe, kudanganya ni dhambi. Alkadhibu haramun walau kana muzaha, uongo ni haramu ajapokuwa wafanya kwa mzaha ni haramu, hasa kwa mtu kama wewe ambaye unajinasibisha na ushehe. Kusema urongo ama kusema uongo ni mbaya sana kwako wewe na kwa mtu yeyote kusema uongo, wewe ukadanganya watu wewe ni Mwarabu wakati wewe ni Msomali. Sasa jana nimepigiwa simu na Waarabu wengi sana kutoka Oman, wakina Abdul Majid, wakina Abdul Samad, wakina Abdul Halim, Waarabu wakina Badar, kuna Badar, kuna jamaa anaitwa Badar kanipigia simu na yeye, wote wanasema habari hizo, bwana, tumetoa hela nyingi sana sisi, tumetoa hela nyingi, lakini tunaona harusi yenyewe watu wamewekwa kwenye kichumba na kanzu za shilingi mia ngapi sijui zile zimenunuliwa. Yaani bwana, watu wamelalamika sana jamani, wamelalamika sana Kishki, wamelalamika kwa sababu wewe huwezi kutoa hela yako ukaozesha watu, ila watu wanatoa hela zao kupitia wewe ufanye, lakini kinachobaki kwako ni kingi, kinachotoka ni kidogo sana, ambacho hakina akikidhi mahitaji. Kwa sasa vijana wale walioozeshwa, usiangalie kwamba wafanya kheri, kumbe ukaenda kufanya watu wengine wakaanza kukufuru huko. Ningejua nisingeoleka kama maisha yenyewe ni haya eh? Maisha gani ya kulala njaa? Maisha unapata dhiki na shida kila siku eh? Bora nisingeolewa. Ndoa gani hiyo? Sasa hapo utakuwa umefanya wema, umefanya jambo gani? Hela zimetoka nyingi sana Kishki, hela umebaki nazo wewe, unabaki kuwaponda wenzako bimbari na kuwasema wenzako, wakati una mabaya mengi tunayajua. Unajua vijana wale wangapi wanagombana na wake zao sasa hivi, hela ya chakula tu hawana. Hivi mwawafuatilia kweli? Mnawafuatilia? Mbona mmeposti wakati wa kufungisha ndoa hamkuonyesha wakati wa kutoa mahari, wala mahari ikutajwa ili Waarabu wasikie waliotoa hela zao? Naendelea kutoa faili la Kishki. Mimi namuongelea Kishki Msomali jamani, namuongelea Kishki Msomali. Kishki, watu wanakufahamu, mimi nakufahamu vizuri. Kumbuka miaka 4 5 ya nyuma iliyopita ulimtia mimba mfanyakazi wa nyumbani kwenu, wa nyumbani, mkabikishi kama familia, ukamnyatia usiku, ukanyata usiku, ukaenda ukamtia mimba yule binti. Yule binti akapata mimba, akapata mtoto, mkamziba kwa kumnunulia nyumba Tandika ili asiseme. Yule mtoto mkampeleka Yemeni. Mtoto mpaka sasa hivi mlimpeleka Yemeni. Bado kuna mama mmoja wa Kiarabu ulikuwa ukidate naye wewe, mpaka ukamfungulia duka la madera. Huyo mama hukumuoa mpaka akafariki. Haya yote tunayo Kishki. Ulimgonga sana, ulimgonga sana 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 huyu mama mpaka akafariki maskini. Fanya istighfari na umwombee mwanamke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu amsamehe. Sio kwa unazungumza mambo ya watu, wewe una mafaili chungu nzima bwana. Watu wanakujua Kishki bwana. Naitwa Ustaz Juma na Musoma. Tuko na mwendelezo wa Kishki na umoja wa wahadhiri. Wao wanajiita umoja wa wahadhiri japo kwa haujasajiliwa na hakuna anayeujua, wao wanajiita umoja wa wahadhiri. Sasa katika grupu lao la wa Wakta, sijui wanajiita Wakta TZ, amiri wa grupu ameposti, ametuma message akisema ya kwamba jamani, tuweni makini, hizi message zetu, hizi chatting zetu zitakuja kupostiwa, zitakuja kutolewa nje, yale mambo yetu ya siri siri, mara mnaposti sijui mambo ya kijinga kijinga, mnaposti singeli. Hilo ni grupu la wahadhiri, hilo ni grupu la wahadhiri wanaojiita watu wa dini, wahadhiri.
Lakini amiri wa grupu hilo anasema mambo ya kuposti posti, mambo ya singeli acheni. Message hapo nawawekea hapo, mwangalie. Huo ni ushahidi wa message. Ina maana wahadhiri wanakaa kusikiliza singeli hadi singeli wanapostiana. Watu wa dini hao au ni watu wa Kishki? Hao ndo watu wa Kishki. Message hii hapo. Naitwa Ustaz Juma na Musoma. Ukipenda niite kiboko ya mapunga. Mimi ndio kiboko ya mapunga. Ukijifanya punga na kuanika. Nimetoka kuzungumza na Hamza Fadhili Magambo. Amesoma na Kishki darasa hili moja na wakashirikiana kwa kila kitu mpaka kujengwa msikiti na madrasa, akadhulumiwa haki yake. Hivi anatafuta msaada kwa serikali wamsaidie kuchukua haki yake. Sikilizeni anayozungumza, alafu nendeni YouTube.
Mimi naitwa Hamza Fadhili Magambo.
Hamza Fadhili Magambo, ulikuwa vipi wewe na Kishki?
Pale bana, tumeingia wakati huo ilikuwa ni inaitwa Istikama, tumepanga mtaa wa Uzuri. Kwa tunasomesha pale madrasa na tusheni, lakini baadaye alivyokuja kaka yake yule, yeye akaanza mambo ya ruti ya nini, tukawa tunamsaidia saidia.
Mambo ya ruqya ni kutibu. Yaani kakake ni mganga, si ndio?
Yeah.
Ndio, aha.
Kwa hiyo tulikuwa tunasaidia saidia pale, wakaja mabosi wakigundua tu kama hizi zimevuja kutoka sehemu fulani, basi huyo mtu ameangamia.
Nani ameangamia?
Yaani wakijua kama zimevuja kutoka labda kwangu au kwa mtu mwingine, elelele.
Nikwambie kitu.
Kia, wewe mwenyewe unafikiri mwisho watakuita wewe, utapewa pesa na utanyamaza tu wewe.
Nikwambie kitu. Nisikilize, nikwambie kitu. Nikwambie kitu.
Ndio.
Hii nchi ni nchi ya amani.
Naam, kabisa kabisa.
Chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan, wallahi nchi yetu ina amani.
Ndio.
Watu wanataka kuipaka matope. Hakuna ambaye yuko juu ya sheria ambaye anaweza kumfanyia mtu uovu.
Sawa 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 sawa.
Umenifahamu? Wewe una haki yako, una haki kubwa sana hapo, na umepoteza nguvu zako nyingi, na wewe ndio chanzo cha kupatikana hiyo taasisi.
Kabisa kabisa.
Vipi uzunguke na ugeukwe?
Kabisa kabisa.
Si ndio hayo tunasema ni upigaji na kuna usaliti.
Basi ndio nakwambia katika kuisajili ile shule na kubadilisha matumizi walishindwa. Mimi nimemleta mzee mmoja anaitwa, nimemleta mama mmoja anaitwa Mama Dachi, afisa elimu taaluma, amestaafu Kinondoni. Tukamwambia tumweke hapa, huyu atatusaidia. Nilivyokwenda kuongea naye akakubali, ustadhi na wewe umo eh. Akaja pale akawa mwalimu mkuu msaidizi, ndio tukamuingizia swala sasa, bana hapa bana, hatubadilishe matumizi ya ardhi wala hatujasajili hii shule. Akasema mwambieni Hamza aende kuzungumza na mzee ambaye ni mume wake na huyo mama Dachi. Mzee mmoja wake anaitwa Mzee Musa amefariki juzi juzi, nakwambia juzi ya juzi kabisa, ni juzi kutoka leo eh. Nilivyomfuata yule mzee nikazungumza naye, akaniuliza na wewe umo shehe? Nikamwambia na mimi nimo. Basi.
Juma na Musoma, mwizi mkubwa, mshirikina, ustadhi ambaye ulipata laana ya Mwenyezi Mungu kwa kuwa unakunywa pombe unaenda kuwasomea watu hutuba msikitini, Masjidi Shafi Ilala, mtaa wa Arusha. Allah akakufichua ubaya wako, na ndo from hapo ukaachana kabisa na mambo ya misikiti na mambo ya Mungu, ukaamua kuja katika mambo ya dunia. Sasa kwenye dunia huko unakwenda dili na wasanii, lakini hapo unapokuja kwenye mashehe, hatutakuacha ukimchafua shekhe wa aina yoyote katika nchi yetu ya Tanzania. Hatuwezi kubali, hasa huyu shekhe wetu Nurdin Sheikh Kishki, yani umegusa pabaya mno, umeenda kuzinanua hizi ndevu zangu, hatuwezi kukuacha. Kwa hiyo lakini pia tunatoa kama vile wito kwa taasisi ya Al-Hikma. Huyu bwana asiachwe juu juu. Najua tunafahamu Sheikh Kishki ni mtu wa kusamehe sana. Sheikh Kishki watu wengi sana washamtukana matusi ya kila namna. Lakini baadaye Sheikh akisimama wanaenda, oh Sheikh tusamehe. Unajua tunasema hivi, huyu bwana maadamu kakusingizia kwamba wewe umebaka, hakuna kumsamehe. Atafutwe kwa namna yoyote nchi ya Tanzania. Lakini pia huyu bwana huwa ni mtu ambaye anayekuwa sana anapatikana sana Kenya. Wizi wake mwingine huwa anaufanya kule Kenya wa kuchomea mbuzi sindano.
Ziko apartment kule Kenya ambazo huwa anazitumia huyu Ustadhi Juma. Ni mwizi mashuhuri. Na kwa nini yeye akajitokeza kuja kumjibu shekhe baada ya shekhe kuzungumzia ubaya wa wachoma sindano mbuzi wanaiba watu? Huyu bwana ni mtu mmoja miongoni mwa watu hatari sana Tanzania, ni mwizi wa kuaminika katika kuwachomea sindano watu. Na tunashukuru Mwenyezi Mungu, tayari kuna baadhi ya watu washapiga simu kwa shekhe na wako tayari kuja kutoa ushahidi ambao wametekelezewa na huyu anajiita Ustadhi Juma katika dua za kuwachoma sindano mbuzi. Kuna watu wengine wamewaibia mapesa mengi sana. Kwa hiyo huyu bwana ni tapeli kama matapeli wengine, na ili jambo sio jambo tunamsingizia, ni kweli kabisa huyu ni mwizi na ni miongoni mwa walioumia sana. Yaani katika watu walioumia na hutuba ya Sheikh Kishki ni huyu bwana Juma na Musoma, kwa sababu yeye ni muhusika mkuu wa kufanya dua za utapeli, kuwachomea watu mbuzi sindano za sumu, mbuzi anakufa, kuwawekea watu pesa zinaitwa pesa za mjazo. Unatengenezewa sanduku kubwa namna hii, ile sanduku linakatwa sehemu linawekwa, alafu juu unawekewa pesa za kweli, lakini chini ndani upande wa chini linakuwa ni wazi. Ile sanduku milango yake yote inafanana, wa juu na wa chini yote jinsi ya kufunguka yote inafanana. Alafu kisha ukishawekewa wewe unaonyeshwa pale, majini wamekubali dua yako, pesa ndio hizo hapo hizo. Unajua pesa hizi ni majini. Unaonyesha sanduku kubwa hilo, alafu juu zimepangwa hela. Kwa hiyo ukishaonyesha vile, unapigwa pale mchezo kidogo pale, cha cha cha, ile sanduku inageuzwa chini juu juu chini, alafu inafunguliwa tena pale pale mbele ya macho yako. Kumbe wamefungua upande wa chini. Wakifungua upande wa chini unakuta liko wewe unaona hela zimetoweka. Wanakuambia sasa hizi pesa ili zirudi lazima uzifanyie kafara. Nini? Itabidi twende baharini kule, uende ukazungumze nao wenyewe wakupe taratibu zao. Hapo sasa ndio mtu anapelekwa baharini. Na ndio Sheikh Kishki alipozungumzia kwamba kuna mipaipu mibomba inawekwa kutoka nchi kavu mpaka kwenye bahari kule. Mtu anakaa nchi kule kavu kule, bomba imewekwa kule, alafu mtu anasema kule assalamu, tena salamu inaanzia mbali kabisa, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Wewe unasikia salamu inatoka kwenye maji, unajua toba, majini wanaozungumza na mimi. Sasa wanakupa sasa pale ndio maelekezo unayopewa. Ndio hizi kazi za Ustadhi Juma. Juma ujisifu ana pesa, lakini pesa zake ni za wizi anazozipata kupitia njia hii.
Ni kijana wa Kishki. Naona Kishki amemtuma anijibu. Kaongea mambo yake alivyoongea, kaona kama ndio kwamba ananiweza. Lakini mimi nasema hivi, yoyote atakayetumwa kwamba anijibu, mimi simjibu yeye. Sina, yani siwezi kuongea na wao kwa sababu sio type yangu. Kwanza hawana ilmu, hawana ilmu, hawana ufasaha, hawana uwezo wa kujibishana na mimi. Mimi nitapiga kule kwenyewe kwa Msomali. Yaani mimi nitakuwa namgonga Msomali. Alafu wewe Msomali vipi ufanye vituko, ufanye mambo ya ajabu, ukiambiwa unakasirika, wakati wewe ukisimama mimba wawasema watu kama vile wewe ndio mtume, wewe ndio malaika, huna kasoro. Wenye kasoro ni sisi, watu wengine wote ndio wenye kasoro, lakini wewe huna kasoro. Wewe ni nani? Yaani unataka kila kitu kimiliki wewe. Anayesilimu aje kwako, ndoa kwako, wanaosoma dua kinga wewe, kila kitu, matibabu wewe. Hapo nyumbani kwako una kisima cha maji ambacho wewe unawaosha watu. Twajua hayo sisi. Nyumbani kwako una kisima cha maji ambacho wewe unawaosha watu. Mimi yeyote atakayetumwa kunijibu, mimi namjibu Msomali. Yaani mimi nitakuwa namgonga Msomali. Wewe sio type yangu, ona mishavu kama makalio ya mwanamke aliyetoka kujifungua watoto mapacha. Shavu dodo, eh? Mtoto wa kiume unavimba mwili hivyo. Yaani wewe ni mwili zembe. Hey, nilisema hii ni wiki ya kufichua mafaili. Leo niko na Jafari ambaye ni kijana wa Kishki na Midraji ambaye ni kijana wa Kishki. Vijana hawa wawili habari zao nitakuja nazo. Nikianza kwa uchache tu ni kwamba wao wakina Jafari wanasimama mimbar, wanazungumza mambo kuwaaminishia waumini ya kwamba wao ni wakweli na hali ya kuwa wao si wakweli. Jafari huyu ana kashfa ya kwamba aliwahi kwenda Singida na wenzake wakiwa kama wahadhiri. Akatokea jamaa mmoja, huyo jamaa akawa anawafanyia wema wa kuwakaribisha chakula, anatengeneza chakula na wakaribisha kuwafanyia wema kwamba hawa ni wahadhiri, wanazungumza mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sijui Jafari alipata ujasiri gani wa kupenya mpaka akamfikia mke wake, akawa anaingiza sumu na akafanya mazoea na yule mwanamke, anaweka sumu. Anaweka sumu, anamtia sumu yule mama, mpaka yule mama akaanza kumchukia mume wake. Alivyoanza kumchukia mume wake, anaanza kuomba talaka. Yule jamaa akahamishwa, mke akakataa kuhama. Yule jamaa akawa hajui sababu ni nini. Mwisho wa siku yule mke anaomba talaka. Alivyopewa talaka, Jafari akamuoa. Hivyo Jafari akaoa mke wa mtu. Huo ni wema mnaofanya nyinyi we? Kumbuka mama wa Canada Jafari ulivyomfanya. Mama wa Canada umemchukulia pesa zake, ukamdanganya unamtibu. Ulikuwa unakuja kwangu unachukua baadhi ya dua, unajifunza kwangu dua. Na najua hizo dua ulizo ukijifunza kwangu ulikuwa ukienda kumfundisha hadi Kishki. Ukimpa madini uliyopata kwangu, leo umesahau. Huyo Midraji alikuwa anakaa Zanzibar, alikuwa na kilinge Zanzibar. Akapandisha mashetani, marohani, majini, akamgonga mtu, akakimbilia hapa. Anafikia tujue habari zake huyo Midraji. Idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkuru uyuba nafsika. Ukitaka kuzitaja aibu za mpigaji mwenzako, fikiria aibu zako wewe pia. Bwana, wewe vipi wewe? Nyie vipi bwana? Mnataka tuseme mafaili hapa? Hebu hapa ni hapa hamtopata mengi. Ingieni YouTube. Nendeni YouTube, kuna video nimeziweka huko. Ndio mtapata uhondo. Mtapata utamu. Nendeni YouTube kasikizeni video zote. Nimeweka video YouTube. Nendeni YouTube.